Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa. Ongeza kidogo.
Naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba.
Akageuka kando kumwangalia mzoga wa huyo simba. Ongeza tena kidogo sana.
Na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba
Natazama, tosha. Nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali.
na asali. Mstari wa 9.
Sema nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba.
Nyuki wengi walikuwemo ndani ya mzoga wa simba.
Rudia tena, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba.
Nyuki wengi walikuwemo ndani ya mzoga wa simba.
Endelea.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Akatwaa asali mikononi mwake akaenda mbele.
Ndani ya ule mzoga kulikuwa na asali. Ndani ya ule mzoga kulikuwa na nini?
Asali.
Ndani ya ule mzoga kulikuwa na nini?
Asali.
Ndani ya ule mzoga kulikuwa na nini? Naomba nisikie. Ndani ya ule mzoga kulikuwa na nini?
Asali.
Sisikii bado. Ndani ya ule mzoga kulikuwa na nini?
Asali.
Inawezekanikaje ndani ya mzoga kukawa na asali? Inawezekanikaje katikati ya ndoa inayokusumbua kukawa na asali? Inawezekanikaje katikati ya biashara mbaya kukawa na asali? Inawezekanikaje katikati ya familia ambayo wote ni maskini kukawa na asali? Usikate tamaa. Nisikie kishindo cha watu walio tayari kuinuka tena. Nisikie tena kelele za watu walio tayari kuinuka tena. Nisikie kelele za watu walio tayari kuinuka tena. Nisikie kelele za watu ambao tayari wanaenda kuinyonya ile nguvu. Nisikie kelele za watu ambao wanaenda kunyonya ile nguvu kwa jina la Yesu. Inawezekanikaje katikati ya mume anayekusumbua kukawa na asali? Ni kitu gani kinasababisha? Inawezekanikaje katikati ya safari ya kujaribu tena na tena kukawa na asali? Inawezekana daktari alikwambia ugonjwa huu hauwezi kuondoka, haufai, ila mimi nakwambia kuna asali. Wangapi wanabadilisha imani zao? Punga mikono kila mtu anayebadilisha imani leo. Nataka ule ubaya hawatoni. Inawezekanikaje? Nataka niongee tuna watu walio tayari kubadilisha imani, ili ubaya unaouona kwenye familia uwe ni baraka juu yako. Hasara ulizoziona kwenye familia ziwe ni majibu juu yako. Mabishano kati yako na mwenza yako uliyoyaona yalete neema juu yako. Ubaya ulioambiwa na jirani yako uwe ni majibu yako kwa jina la Yesu. Nasikia watu wachache wanaosema amen. Inawezekanikaje? Soma mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Akatwaa asali mikononi mwake akaenda mbele.
Akaenda mbele. Sema akatoa asali mikononi alafu akaenda mbele.
Akatwaa asali mikononi mwake alafu akaenda mbele.
So ni mzoga huu, akatoa asali ndani ya mzoga, alafu alivyotoa ile asali akaenda nayo, hakuiacha iendelee kubaki pale. Na huyu jamaa hakujali huyu mtu ni wa namna gani. Sema amen. Lakini yeye alijua siri ya mzoga katikati ya maisha yake, na alijua siri ya kutembea katikati ya mzoga.
Alipoona ndoa inanuka, yeye akasema anapita hapo kwenye ndoa inainuka. Kwenye biashara inanuka, akasema anapita hapo kwenye biashara inayonuka. Amen. Kwenye kukataliwa anapita pale pale kwenye hali ya nini? Ya kukataliwa. Amen. Kwani ana siri, anajua nikiogopa sitaiona ile asali wala sitakula. Mungu tusaidie basi. Saidia hata yule mama aliyekuja analia leo. Inawezekana ile magonjwa hajui yana maana gani. Kwani leo amekuja kwako. Ninaamini tu kwamba atacheka leo. Naamini tu atafurahi leo, atafurahi leo. Naamini tu atafurahi leo, atafurahi. Alijua siri. Sema amen. Nageuka nyuma haoni ndugu wa kumsaidia. Kiangalia baba anafanana na mama. Amen. Ni kweli hana mtu wa kumuomba hela. Hana mtu wa kumfanya nini? Wa kumuomba. Hana mtu wa kumuinua. Sema amen. Huyu jamaa kuna siri alikuwa nayo. Kuna maarifa alikuwa nayo. Hebu sema kuna maarifa alikuwa nayo. Huyu jamaa kuna maarifa alikuwa nayo. Kuna maarifa alikuwa au kuna siri alikuwa? Ngapi tuko tayari kuijua hiyo siri? Akachukua ile asali akaenda nayo. Alienda nayo wapi?
Mbele.
Twende, ikawaje?
Akatoa asali mikononi mwake akaenda mbele, huku akila alipokuwa akienenda.
Ndio.